Ambao ni walinzi zaidi kwenye mchezo, lakini kadri dakika 90 zinavyoenda nilikuwa napata majibu ya kile ambacho alikuwa nakitaka.
Hapo hapo kwa Nabi James.
Naam.
Hapo hapo kwa Nabi, ni wapi ambapo amefanikiwa zaidi kwenye mchezo huu? Tactical approach.
Ndio nilikuwa nazungumza hicho. Yaani ndani ya dakika 90 nilikuwa naona mabadiliko ya kimbinu kwa muda mrefu. Wanasema coaching, tafsiri yake kwa kifupi, definition wanasema kocha ni mtu ambaye anachukua anatoa maelezo kwa mdomo na inawezekana kwa vitendo kwa kiasi, kwa kuwaonyesha. Anawapa wachezaji wakatafsiri ndani ya dakika 90 za mchezo. Mpango wa kwanza ni kuwaachia mpira Marumo, kwa sababu Marumo ni bora kwenye hilo. Ni timu ambayo inatoka South Africa. South Africa mpira ambao wana enjoy ni playing, na hiyo playing iwe na burudani mbalimbali ndani yake, na ndio maana ulikuwa unaona kuna kasi flavor hapo, mtu anakimbia na mpira anaweza akaacha akanod akaupanda mpira, yani vipo ni vitu ambavyo ni utamaduni wa soka lao, lakini kwenye kupossess ndio sehemu ambayo wameinvest ni hivyo, yani wanaenjoy mpira hivyo. Yani South Africa mpira wa kukimbizana, piga pale tuluke, sio kitu ambacho wanapenda sana. Nabi akaamua kuwaachia mpira na kuwakaba, na ndio maana aliweka idadi kubwa ya watu ambao wako defensive. Though alikuwa na mtego wake kwenye counter attack, kwa sababu hawa si watatamanika kucheza na Aziz Ki juu. Azizi ni mzuri, anaweza akawabiti watu wengi akaenda. Lakini involving ya watu kwamba tunatoka hapa labda kwa ile triangle iwe left iwe right kwa namba 10 yake, mara nyingi amekuwa akiseto anasubiri huduma. Ukimweka muda, ukimweka shua, anatafuta ulipo mpira, anajaribu kutoka pamoja na timu ilipo. Ndicho ambacho kilikuja baadaye kikawa ni kitu kigumu kwa Marumo, kwa sababu Yanga walienda kucheza staili yao wakiwa na watu wanyumbulifu wengi ambao inawezekana ilikuwa ni surprise kwao. Ukiwaangalia mwanzo walikuja na mpango mzuri wa kumkaba Mayele, dakika 45 wakafanikiwa kwa sababu akufunga. Lakini kwenye maana ya kumlinda unasema Washington Ngabiru yule goalkeeper Mzimbabwe ndio alikuwa amefanikiwa zaidi, kwa sababu dakika 10 alikuwa tayari amesha save mara tatu mashuti ambayo yametoka kwa mtu mmoja. Mayele ni mshambuliaji ambaye nadhani timu nyingi ambazo ni top zinaweza zikawa zinahitaji huduma yake, kwa sababu si mshambuliaji ambaye ana fit tu kwenye mfumo mmoja kwamba atasimama timu labda ije ni poaching ndani ya boxi afunge hayo magoli yake aliyokuwa nayo. Hapana, alikuwa anatoka kushoto, alikuwa anatoka kulia, hatari ikawa inaonekana inatoka zaidi kwake, wakawaacha wakina Morocco, wakawaacha wakina Kisinda. Bad, yani kitu ambacho binafsi sikukipenda, frustration ambazo zilikuwa zinatoka kwa mashabiki hususan kwa Tuisila. Kipindi cha kwanza kuenjoy nadhani ni hivyo, lakini kipindi cha pili nadhani aliondoka kwenye pitch akiwa ni shujaa, kwa sababu wale waliokuwa wanamzomea na kumdhia walisimama na kumpigia makofi, kwa sababu goli la kwanza amelitengeneza yeye, yani amekimbia kwenye nafasi akamlazimisha mtu ampasie, amekutana na mlinzi mmoja amempindua, akaangalia ndani, Mayele kaingia na watu wanne kama ilivyokuwa tafsiri wanamkaba, nje hakuna watu. Azizi anakuja akaiweka, Azizi akafunga, kila kitu kikabadilikia pale na pale pale. Yanga wakaja tena na testi tofauti. Imagine tulikuwa tunacheza labda mfumo, tulikuwa tunacheza aina hii ya mpira kwamba tunakaba, tunaku attack kwenye counter. Tumekufunga kwenye hicho hicho, tunafanya substitution ya watu wanne. Kuwatafsiri hawa watu wanne ni wachezaji ambao ni wa aina gani ilikuwa ni ngumu kwao. Na wakati huo sasa hatari ikawa inatokea kushoto, inatokea kulia, kwa sababu wote walioingia walikuwa direct, wale viungo walioingia pale katikati ni wazuri.